Nimelazimika kufika katika eneo ambalo DART wanapendekeza iwe karakana. Hapa tulipo ndipo palipokuwa kiwanda cha Sungura Textile, na serikali ya mkoa kupitia kamati ya ulinzi na usalama ilishafanya maamuzi baada ya kupokea maoni na malalamiko ya mwekezaji ambaye ana mkataba na jiji la Dar es Salaam na ambaye tayari World Bank wameshaweka utaratibu wa kutoa fedha kwa ajili ya kuanzishwa kiwanda cha vioo hapa Tanzania. Kwa hiyo kiwanda hiki cha vioo kikianzishwa hapa kitatoa ajira ya watu 6,000. Maana yake serikali itapata kodi, watu watapata ajira. DART wao wana mpango wa kufanya karakana. Ndio maana kamati ya ulinzi na usalama ikafikiri kwa busara na kwa uchumi zaidi kwamba kipi bora, kutafuta eneo lingine la jirani hapa wakafidiwa watu ikawekwa karakana na kupoteza kiwanda, lakini pia na fedha ambazo ziko tayari na World Bank. Na World Bank wameshatuandikia wakikumbushia kutaka kujua hatima ya kujenga kiwanda hiki na fedha zitoke. Mwekezaji ameshaanza maandalizi ya awali kwa ajili ya kuanza kuassemble kiwanda hiki kuanzia huko China, na akija hapa ni kufunga tu. Kwa hiyo niwatake DART ambao kwenye vikao vyote tumewashirikisha na wakawa wamekubali kwamba watatafuta eneo lingine. Kwa hiyo leo wakati wa ziara nashangaa kwamba bado wana mawazo ya kuja kujenga karakana, maamuzi ambayo tulishakwisha kuyafanya. Na ushauri wangu, sisi ni serikali, lazima tufanye maamuzi ya pamoja. Kubwa zaidi ni kuruhusu kujenga kiwanda kitakacholeta tija, kitakachoongeza uwekezaji, kitakachoongeza ajira, kuliko kuwa na sehemu kubwa kama hii ukapaki magari yako ya mwendo kasi, ambalo eneo linaweza likapatikana kwa fidia tu ndogo kupitia barabara hii tukatafuta eneo, kuliko kung'ang'ania hapa tukapoteza moja mahusiano mazuri na World Bank, lakini pia na uwekezaji kwa ujumla.